Jamani, karibuni. Tunatoa taarifa yetu ya utendaji kwa robo ya pili ya mwaka huu wa fedha, yani kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12 mwaka 2022. Na cha kwanza nipenda kukumbusha kwamba mara kadhaa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG, amekuwa akionyesha taarifa yake kwamba halmashauri zetu zinaonyesha kwamba zinakuwa na tatizo la uwasilishaji wa makusanyo ya ushuru mbalimbali benki kwa wakati, kwamba fedha zimekuwa zinakusanywa lakini zinakuwa zinatumika mbichi kabla ya kuwasilishwa benki, swala ambalo ni kinyume na taratibu za matumizi ya fedha za umma. Sasa kama kawaida tumeanzisha utaratibu siku za nyuma wa kufuatilia hizi fedha kila wiki. Kwa hiyo tunashirikiana na halmashauri zetu, na kwa robo hii tumewezesha fedha shilingi milioni 296.5 kurejeshwa. Ina maana kwamba wale mawakala ambao wamekabidhiwa mashine za electronic za POS walikuwa wanakusanya hizi fedha, afu labda wanazitumia au wanachofanya wanajua wenyewe, lakini haziwasilishwi benki kwa wakati kwa muda mrefu. Kwa sababu sasa tuna utaratibu wa kila wiki kufuatilia. Kipindi hicho ndio tumeweza kukusanya au kuwezesha fedha hizo. Fedha ambazo zimekusanywa nyingi zaidi. Lakini hizi ni zile fedha ambazo zilikuwa ziko huko mikononi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ufuatiliaji wetu kwa kushirikiana na halmashauri umeweza kuziokoa fedha kiasi hicho. Sasa ufuatiliaji huu ni endelevu, na hivyo tunawakumbusha mawakala wote ambao wamekabidhiwa hizi mashine za POS kutekeleza wajibu wao, kwa kuwa matumizi ya fedha mbichi ni kosa la jinai na watakaobainika watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Lakini sisi tunapenda sana kuweka nguvu katika kuzuia, tusisubiri mpaka kupambana kupelekana mahakamani. Sasa kwa sheria yetu sasa hivi makosa yote ya rushwa isipokuwa kifungu cha 15 ni makosa ya uhujumu uchumi. Adhabu inayopaswa kutolewa ni kifungo kisichopungua miaka 20 bila option ya fine. Ndio adhabu ambayo inapaswa kutolewa. Lakini mahakama wakati mwingine inakuaga na maamuzi itakavyoona kwamba inafaa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ukitiwa hatiani, mara nyingi mahakama, na sisi tuwaga tunaiombaga mahakama, inaamuru kwamba pamoja na adhabu utakayopewa urejeshe hizi fedha. Kwa hiyo mwisho wa siku fedha ya serikali haipotei, aheri tu uirejeshe sasa hivi. Sasa kipindi kile utakuwa umetiwa hatiani, labda unafungwa tena na vitu vingine, umepoteza kazi yako, lakini mwisho wa siku na bado tutakufuatilia na fedha ya serikali irudi. Na sasa hivi mwelekeo ndio hivyo, kwamba mtu ambaye anatiwa hatiani tunafuatilia vile vile na mali ambayo amejipatia kwa njia ya rushwa ili irudi serikalini.